Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila kitu katika upande wa Qur'ani kina faida kubwa sana katika maisha yetu. Tatizo ni kwamba ni kutokufahamu kwamba kitu gani nitumie kwa wakati fulani na kitu gani niweze kukutumia katika shida fulani. Hilo ndo tatizo. Qur'ani ina faida, lakini kama hujui namna ya kuweza kuitumia basi huwezi kufaidika nayo. Kwa hivyo kukawa kuna elimu mbalimbali za kuweza kukusaidia kuweza kufahamu namna ya kuweza kutatua matatizo mbalimbali kupitia kwenye Qur'ani. Lakini pia kuna watu ambao wanafahamu herufi hizi ambazo siku zote tumezoea kuzifahamu, herufi za alifu, b, t, th mpaka mwisho, lakini namna ya kuzitumia ni kwamba hatuelewi kwamba herufi hizi zinatumika namna gani, katika shida gani, na namna gani unaweza ukazitumia herufi hizo katika shida mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu elimu hiyo kiundani na kuweza kufahamu kwamba elimu hiyo unaweza ukaitumia katika mfumo gani. Kwa hiyo tunaona tu ni herufi, lakini hatujui kwamba herufi hizo zinatumika namna gani. Sasa ni vizuri zaidi kuweza kufahamu herufi hizo na kujua namna gani ya kuweza kuzitumia na zinatumika katika namna gani. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Jami'ul Fawaid fi Asraril Maqasid. Hichi kitabu kinaitwa Jami'ul Fawaid fi Asraril Maqasid ambacho kimeandikwa na Sheikh Habib bin Musa Ridha Al-Afshari An-Najafi. Katika kitabu hiki kuna faida nyingi sana, hasa pia katika upande wa mapenzi, mawadda, kumvuta mpenzi, kuwapatanisha watu waliogombana, kuleta mahaba, kumvuta aliyekukimbia, mtu ambaye aliyekuasi, aliyekukimbia. Kupitia elimu hii unaweza ukafahamu njia za kuweza kutatua tatizo hilo. Kwa hivyo sasa hichi kitabu kinakuwezesha kuweza kufahamu fani hizo. Kwa mfano hapa kuna kila sura na faida zake. Kwa mfano ukisoma Suratul Fatiha unatumiaje katika upande wa kitiba, Suratul Namli na pamoja na aya zake. Hapaelezi sura peke yake bali pamoja na aya, kwamba aya fulani inatumika kwa ajili ya kitu fulani, aya fulani inatumika kwa ajili ya kitu fulani. Ukitaka kufungua mambo yako ya biashara basi usome nini, ukitaka kufungua mambo yako ya kazi ufanyeje, ukitaka kwenda kuposa ukubaliwe ufanyeje, ukitaka kujiepusha na mashaitani na maadui, ukitaka kumtibia mtu mwenye matatizo yote ya kishaitani umtibia namna gani, ukitaka upite sehemu maadui wasikuone. Kwa mfano unaweza kuwa unapita sehemu unataka maadui wasikuone, watu wachawi, watu wabaya washtukie tu umeshapita. Sasa kuna namna zake za kufanya, yani usome aya gani au ufanye kitu gani. Kwa hiyo kuna faida katika upande wa majina ya Mwenyezi Mungu, lakini katika sura za Qur'ani. Lakini sura hizo hizo katika upande wa mahaba baina ya mke na mume, mahaba baina ya mtu na mchumba wake. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu hajaolewa, sasa anataka ana hamu ya kuolewa, lakini sasa posa zinakuja lakini zinarudi. Posa zinakuja zinarudi na hakuna chochote kinachoendelea. Sasa kitabu hiki kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kina maelekezo ya kumsaidia huyo binti namna ya kuweza kutatua matatizo hayo. Watoto wenye tabia mbaya mbaya za uvutaji wa bangi, watoto wenye tabia mbaya mbaya za maswala ya kutumia vitu ambavyo ni mihadarati vya kuharibu akili, madawa ya kulevya ambayo ni matatizo makubwa sana. Vijana wetu wameharibika sana sasa hivi kutokana na madawa ya kulevya. Kijana mzuri tu mwenye nguvu za kuweza kufanya kazi, lakini amekuwa ni hopeless. Amekuwa ni hopeless, ana mwelekeo wa aina yote. Ni kwa sababu ya tabia mbaya ambazo wamejishughulisha nazo katika maisha yao. Wengine wameharibu mpaka hadi afya zao. Ni watu ambao ukiwatazama wameshaharibika, wameshakuwa ni watu ambao hawana thamani tena kutokana na matumizi ya vitu ambavyo ni vibaya. Sasa kitabu hiki unataka umwachishe mtu aache pombe, aache kutumia bangi, aache kutumia vitu vibaya, basi kitabu hiki kitakueleza jina gani la Mwenyezi Mungu utumie, lakini pia kitakueleza sura gani ya kusoma au umwandikie kombe gani. Kwa hiyo ni kitabu kina faida kubwa sana. Kwa mfano kama mtu Imetokea akamkimbia mke wake, au mtu au mwanaume kamkimbia mkewe au mke kamkimbia mume. Sasa unataka kuwapatanisha au kuwarudisha, unafanyeje? Kwa hivyo hapo utaelekezwa. Na mahaba yako ziko aina nyingi. Kuna aya za kutumia, aya za mahaba, aya maalumu za kusoma kwa ajili ya mahaba. Kuna ambazo unasomea katika chumvi afu chumvi unaichoma kwa ajili ya kumvuta mtu kwa haraka sana. Na hii inafanya kazi kimaajabu sana. Yaani kuna aya unasoma katika chumvi alafu unanuia wale watu kwamba fulani bin fulani alipokuwa sehemu yoyote aje kwa haraka sana, alafu utachoma katika moto. Sasa moto unapopaparika na yeye kule moyo wake unakuwa hauwezi kutulia mpaka arudi. Na huku sio kuroga, hii sio kuroga, bali hii ni fani ya kielimu na kupatanisha, kutengeneza mahaba baina ya watu wawili ambao wametenganishwa kwa sababu ambazo hazina msingi. Ni vizuri kufanya hivyo kwa sababu ndio kunusuru ndoa. Lakini pia kuna aya za kusomea kwenye chakula, kuna aya za kusomea kwenye maji, kuna aya kwa mfano unataka ukubalike, watu wakupende, wakusikilize. Kuna aya za kusomea kwenye maji ya mvua, alafu unatumia kunawa usoni, basi utapendwa kila sehemu. Kwa mfano kuna watu wana tabia kuchukiwa, kila sehemu akienda anachukiwa, kila sehemu akienda anachukiwa. Huyo hizi aya zinamfaa sana aweze kuzipata. Lakini pia kuna kukubalika, yani kuwa na cheo kazini na kukubalika, mabosi wakupende. Kuna watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali wanahitaji kuweza kukubalika, waongezewe mshahara. Kuna watu wanafanya kazi muda mrefu, wanafanya kazi vizuri tu, lakini hawaongezewi mshahara, wako vile vile tu. Kwa hiyo kupanda cheo na kupata daraja kazini na kupata mafanikio katika kazi yako, kuna njia za kufanya. Kwa hivyo kupitia kitabu hiki unaweza ukajifunza namna ya kuweza kuyatatua haya matatizo ambayo tunazungumza. Lakini pia kama una adui, kumshinda adui yako au kumfunga adui yako asikufanyie ubaya wa aina yoyote, basi kuna njia za kufanya. Kupitia kitabu hiki unaweza ukamfunga adui yako asiwaze kukuroga hata siku moja. Kama ni mtu ambaye alikuwa anaroga, basi aache kukuroga, yani asiwaze kabisa kwenda kwa mtu kwa ajili ya kufanya urogi wa kukudhuru kwa namna ya aina yoyote. Kwa hiyo ni kitabu muhimu sana. Pia kuna tawasuli ya Qur'ani kupitia sura zote 114 na namna zake za kusoma, na pia kuna njia za kuwafunga maadui mdomo, watu ambao wanakufatafata kwa ubaya, wanakufatafata kwa kutaka kukuletea madhara, wanakufatafata kwa ajili ya kutaka kukufitinisha wewe na bosi wako. Kwa hiyo kuna njia zake. Lakini wale pia ambao wanahitaji kupewa pesa na wapenzi wao lakini hawapewi pesa, kitu gani ufanye ili mpenzi wako awe mwepesi wa kutoa pesa kuweza kukupatia? Kupitia kitabu hiki cha Jami'il Fawaid fi Asraril Maqasid ambacho kilichoandikwa na Sheikh Habibi bin Musa Ridha Al-Afshari An-Najafi, basi ndani yake kuna njia za kuweza kumfanya mpenzi wako awe ni mwepesi au mwenza wako awe mwepesi wa kukusikiliza na pia kukupa pesa. Ziko swala mbalimbali za haja, za shida mbalimbali, yako pia matalasimu ya kuchoma kwa ajili ya kumvuta mpenzi aliyekuwa mbali, kufanya wepesi katika mama mjamzito ambaye atakajifungua kwa wepesi, lakini pia kukinga ujauzito usiharibike au kupata madhara, lakini pia kumkinga mtoto baada ya kuzaliwa asipate madhara ya kishetani au asihusudike, kuna njia zake. Lakini pia kumtibia aliyehusudika tayari au yule aliyetupiwa jini, aliyefanyiwa uchawi, aliyeharibiwa mwili wake, aliyevunjiwa mambo yake, kumwekea sawa mambo na kumfungua mambo ya riziki, kuondoa nuksi, vifungo na kadhalika. Insha Allah vyote faida utazipata humu. Leo nikikupa tu faida mojawapo katika faida ambayo inapatikana katika harfu alif. Alifu ile tunaiona alifu kama alifu, ukiandika mara 111, alifu ukiandika mara 114 na 11 usiku wa kuamkia aljumaa, yani usiku wa manane, Utachukua karatasi nyeupe, utatawadha kwanza uwe msafi, utajitia manukato, utachukua karatasi nyeupe, utaandika mara 111 alifu, unaiandika mara 111, alafu unaikunja vizuri hiyo karatasi, kisha baada ya hapo unaitia mfukoni au unaiweka katika pochi yako unayetembea kwa ajili ya kutafutia pesa. Insha Allah taala utaona mambo yanakuwa mepesi na biashara zako zitafunguka, na utaona mahaba pia ya watu kuweza kukupenda na kukimbilia katika biashara zako. Kwa hivyo tujitahidi katika hilo. Kitabu hiki mwenye kuhitaji au mwenye kutaka kujifunza basi anitafute katika namba zetu 0688 35 81 73. Narudia tena 0688 35 81 73 au pia 0757 30 0757 31 99 13 au namba ya Tigo 0658 31 79 74. Kwa hiyo hizo namba ukipiga utatupata kwenye WhatsApp moja kwa moja insha Allah taala. Kumbuka Airtel ndo mara nyingi inapatikana na hiyo Voda 0688 35 81 73 na Vodacom 0757 31 99 13. Kwa ya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.